Peke yako ndiwe Mungu wetu, peke yako ndio uliye mfalme, peke yako ndio uliye msaada. Kama si ungekuwa mkono wako Bwana, kama isingalikuwa neema yako Mungu, kama si pendo lako tu kwetu mfalme, tungekuwa wapi jioni ya leo? Ni kwa neema yako Bwana tunaishi, ni kwa neema yako Bwana tunakwenda, ni kwa neema yako Bwana tunakuwa na uhai. Katika wewe uliye mwaminifu, katika wewe uliye Bwana, katika wewe uliye Mungu, sifa ni zako Bwana, utukufu ni wako, heshima ni zako uliye mfalme, kwa jina la Yesu Kristo. Tumshangilie Mungu wetu aliye mwaminifu. Asante kwako Bwana, sifa hizi ni zako uliye Mungu, heshima zote ni zako uliye Bwana, kwa jina la Yesu Kristo mfalme. Na washindi waseme amen.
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 Amen. Bwana akubariki. VCT United, Mungu abariki. Mnaweza mkapata viti. Naomba tukae pia na wote. Mshukuru Mungu kwa ajili ya neema kupata kuweza kusimama mahali hapa jioni ya leo. Amen. Ni furaha pia kuwa pamoja nawe jioni ya leo. Tumshukuru Mungu sana kwa ajili ya neema aliyotupa kwamba mimi na wewe jioni ya leo tukapate kuweza kuwepo hapa kumfanyia ibada. Amen. Basi twende tusome maneno ya Mungu yatakayokwenda kutuongoza katika maombi yetu ya jioni ya leo. Kitabu cha Kutoka, Kutoka sura ile ya 3. Kitabu cha Kutoka ni cha pili tu kutoka huku mwanzo. Ukimwona mtu ameenda Agano Jipya huko, mrudishe, mwambie ni huku. Sura ya 3 nitasoma kuanzia mstari wa 6. Tena akasema, nasikia kuna wengine bado wanafungua. Sura ya 3 mstari wa 6 ya kitabu cha Kutoka. Tasoma. Tena akasema, mimi ni Mungu wa baba yako, Mungu wa Abraham, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Musa akafunika uso wake, kwa maana aliogopa kumwangalia Mungu. Bwana akasema, hakika nimeona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimekisikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao, maana nayajua maumivu yao. Maana nayajua maumivu yao. Nami nimeshuka ili niwaokoe na mikono ya Wamisri, niwapandishe kutoka nchi ile hadi nchi njema, kisha pana, nchi ijaayo maziwa na asali, hata mahali pa Mkanaani na Mhiti na Mwamori na Mperizi na Mhivi na Myebusi. Baba, asante kwa ajili ya uaminifu wako. Ni wewe utamkaye katika neno lako kwamba unasikia maombi ya watu wako, unasikia kilio cha watu wako, nawe unayafahamu hata maumivu ya watu wako. Jioni ya leo umetupa neema, tuko nyumbani mwako kukufanyia wewe ibada. Na wakati huu Mungu ambapo tumelisoma neno lako, tunajinyenyekesha kwako uliye Bwana mwenyewe, ukapate kwenda kusema nasi jioni ya leo. Nashuka kwako uliye mwaminifu, uliye Mungu, uliye mtakatifu, kwamba ukanitumie kama chombo chako tu Bwana, kwa ajili ya kutimiliza lile ambalo Mungu unalo kwa ajili ya kanisa lako, kwa utukufu wako mwenyewe, na ni katika jina la Yesu Kristo Baba tunaomba na kuamini, amen. Kama unaandika basi kichwa cha somo letu jioni ya leo kabla hatujaingia kwenye maombi ni epuka kuwa mateka, au kataa kuwa mateka. Kataa kuwa mateka. Na neno hili lilipokuja moyoni mwangu nikawa najaribu kutafakari, na Kujiuliza hasa kwa habari ya mateka, maana ya mateka, na najua inawezekana zikawepo maana nyingi tukianzia pale kwamba mateka ni kitu gani, nini maana ya mateka. Na maana ambayo mimi nikaiweka ambayo tutakuwa tunaiangalia katika somo hili ni pale ambapo mtu anakuwa chini ya mamlaka fulani, chini ya uongozi fulani bila ya hiari yake yeye mwenyewe, na anakuwa anafuata yale maagizo au masharti anayopewa na ile mamlaka aliyo chini yake. Nikasema tutakuwa tunaangalia katika mtazamo huo tunavyojifunza kwa habari ya kukataa umateka. Na umateka ambao tutakuwa tukiendelea kuangalia huko, mateka za aina nyingi katika kidunia. Kuna mateka za aina mbalimbali. Kuna mateka ambayo yanaweza kufanyika kimwili kabisa, watu nasikia kwamba wamekwenda wametekwa, ingia kwenye shida fulani, wako chini ya ulinzi fulani na hawana mamlaka, hawana uwezo wa kuweza kujitetea. Na kuna mateka zaidi ya wakati mwingine ya hii kimwili ambayo tunafahamu. Ipo nyingine hata jinsi ya rohoni ambao wengi yamkini tukawa tunafahamu na tutakuwa tukiangalia zaidi jioni ya leo kuwa mateka. Na ashukuriwe Mungu aliye mwema kwamba tukiongea kwa habari ya mateka, hasa kuwa chini ya mateka wa Ibilisi, mateka wa shetani, sisi si miongoni mwao. Amen. Ibilisi na shetani anao mateka wake, watu ambao anaweza akawaongoza kama anavyotaka, anaweza akawafanyia kama anavyotaka. Shangani mtu mzima na akili zake na ufahamu wake na elimu yake yote na chochote, heshima zake alizo nazo, anafanya vitu vya ajabu, fanya vitu vya ajabu na hana uwezo wa kuepukana navyo, kwa sababu yuko chini ya mamlaka fulani ambayo lazima imwendeshe inavyotaka yenyewe. Na ukiangalia kwa habari ya mateka, mateka inaweza kuwa kidogo tofauti na utumwa. Mtumwa mara nyingi naye anakuwa ni katika namna moja au nyingine ni mateka, lakini mtumwa huwa kunakuwa kuna mara nyingi faida. Hata tukiangalia zamani tulipokuwa mataifa wakati wa ukoloni, mataifa yanafanya watumwa, walikuwa wanafanya watumwa kwa maana tu ya kuwafanya watumwa, walikuwa wanatafuta faida fulani. Mtumwa mara nyingi anataka kutumiwa kwa ajili ya kazi fulani, kwamba azalishe faida fulani, alete faida fulani. Lakini kuna mtu anaweza akafanya mateka kwa maana tu ya kuwa mateka, afurahie tu kwamba kumuona fulani akiwa ni mateka, hana uwezo wa kufanya anachokitaka, hana uwezo wa kujiendesha maisha yake, anafurahia tu kwa sababu anamuona mwenzake ni mateka. Sisi Kristo Yesu aliyetukomboa akatutoa katika, kama nilivyosema awali, utumwa wa shetani. Maandiko yanasema kwamba alitukomboa, alilipa gharama. Tulikuwa chini ya usimamizi wa shetani, uongozi wa shetani, tuko chini yake. Na kwa nini tuko chini yake? Kwa sababu tulikuwa tunastahili, kwa sababu ya dhambi ambazo tumezifanya. Kristo akalipa gharama kwa damu ya msalaba. Ndio maana Biblia inamuita Mwokozi, sehemu nyingine inamuita mkombozi. Mkombozi kwamba tulikuwa chini ya mamlaka nyingine, na ili tuweze kutoka katika mamlaka tuliyokuwa chini yake, ilibidi iende ilipwe gharama ya kuweza kututoa katika chini ya usimamizi ule. Na gharama iliyoweza kulipwa ili mimi na wewe tukapate kuweza kuwa huru ni damu ya mwana pekee wa Mungu. Na baada ya kuwa tumekombolewa, mara nyingi mtu akiwa, kama nilivyosema, akiwa chini ya utawala fulani, huwa akitaka kutoka chini ya utawala ule hawamruhusu kirahisi sana, huwa sio rahisi. Na ndiyo maana wakati mwingine unaweza ukajaribu kuangalia kwamba ili mimi na wewe tukombolewe ni damu ya thamani iliyoweza kumwagwa msalabani, kifo cha aibu, kwamba mimi na wewe tupate kuweza kuwa huru. Kujaribu kuonyesha kwamba kutoka katika mamlaka fulani si kitu ambacho ni rahisi sana. Na ndio maana hata tukijaribu kuangalia nyuma kibinadamu, kidunia, hata tulipokuwa chini ya utawala wa mataifa mengine, walivyofika wakati kwamba wanatuacha tujitawale, haikuwa ni moja kwa moja. Walikuwa wanatuacha, alafu katika njia nyingine walikuwa bado wanatutawala. Na in actual fact tukiwa wa kweli, tulianzaga ukoloni, tukaendaga baadaye tukaanza kusema sijui ukoloni mambo leo, ukoloni mambo leo, ukajaribu kubadilika na nini na nini na kwenda. Tukiwa wa kweli, ule ukoloni ambao tulikuwa tunapambana nao mpaka leo, kuna baadhi ya mambo ambayo tunaendelea kupambana kutaka kujitoa katika ule ukoloni, kutaka kujitoa katika ule umateka tuliokuwa nao. Ndio maana hata tukienda kwa habari ya shetani, pamoja na kwamba tumekombolewa, tunakwenda mbinguni, Utashangaa ukitazama maisha yako, kuna baadhi ya vitu ambavyo bado hauna uhuru sana, na ni vitu ambavyo unajua vya kimungu, hauna uhuru sana wa kuweza kuvifanya kama ambavyo unataka wewe mwenyewe. Na ambacho anafanya shetani, anachokifanya shetani mara nyingi ni kwamba baada ya kuwa umekombolewa, kama ambavyo alikuwa anafanya katika mataifa yale mengine yalivyokuwa yanatutawala, wakasema mnataka uhuru, haya tunawapa uhuru, mnayo bendera yenu, mnao wimbo wenu wa taifa, mna kila kitu, lakini wao wamekaa pembeni, kila kitu ndicho anacho control. Ndicho wakati mwingine shetani anachotaka kukifanya katika maisha yetu, kwamba umeokoka, anakuachia kwamba unaendelea kukiri kwamba umeokoka, umemkiri Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na ni kweli unakwenda mbinguni, lakini kuna baadhi ya maeneo mengine bado ameyashika, ameyang'ang'ania, bado anayo. Wana wa Israeli, tutakwenda kuangalia na baadaye mistari zaidi hapa mbele, walivyokuwa Misri, walivyotaka kutoka haikuwa kitu rahisi. Walibidi wapambane mara kadhaa mpaka waweze kutoka. Tunafahamu pia walivyokwenda utumwani Babeli. Wamekwenda utumwani Babeli baada ya miaka ile 70. Tena kumbuka imekwisha kutimilika. Mungu alisema miaka 70. Baada ya miaka 70 rudi katika nchi yao. Miaka 70 imekwisha kukamilika. Pamoja na kwamba imekamilika miaka 70 waliokuwa Mungu ametamka, bado haikuwa rahisi sana kwa wao kuweza kuondoka. Na ukumbuke hata baada ya kurudi katika taifa lao, si kwamba walikuwa wako huru kabisa. Si unafahamu? Hawakuwa huru. Ndio maana tulipokuwa tunaangalia kile kitabu cha Zekaria, walipokuwa wanajenga hekalu, walifika sehemu wakasimama ujenzi wa hekalu. Na kwa nini usimama ujenzi? Kwa sababu ni mfalme wa Uajemi alitoa agizo kwamba ujenzi wa hekalu usimame. Kwa nini? Kwa sababu walikuwa katika taifa lao, lakini hawakuwa huru kabisa kuweza kujiamulia mambo yao. Na wakati mwingine ndivyo tunavyojikuta katika maisha haya tunayoishi leo. Nakuta nimeokoka na kwenda mbinguni, lakini kuna baadhi ya maeneo ambayo bado namhitaji Mungu akapate kwenda kunisaidia. Nakuta mtu anakwenda mbinguni, lakini ukimwambia baadhi ya mambo fulani bado nita changamoto. Mtu mwingine unakuta anajitamka wakati mwingine mwenyewe kwamba mimi na hasira, achana na mimi, hasira yangu sio ya kuchezea. Na ameokoka na tuko naye na tunakwenda wote mbinguni. Lakini eneo hilo ni kama vile ameachiwa maeneo yote, lakini kuna baadhi ya maeneo bado ameshikiliwa. Mwingine hayuko kote, anafanya vizuri, ni mwaminifu, anatembea na Mungu, ni mwana maombi, ni msoma neno, lakini ukija kumwambia toa zaka, hawezi akatoa zaka. Lakini anakwenda mbinguni na anampenda Yesu Kristo, wala hatanii katika dhamiri yake kwamba anampenda Yesu. Kwani bado katika eneo lile bado kuna changamoto ambayo anayo. Nakumbuka wakati mimi nimeokoka, nilikuwa nampenda sana Mungu toka nilivyookoka. Na nilivyompenda, baada ya siku kadha wa kadha, kwanza ilikuwa kwa habari ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni kweli nilikuwa sijaelewa vizuri sana. Na baada ya siku nimeokoka siku chache, kwa kuna bahati ya kwa kuna semina nzuri ilikuwa ya Roho Mtakatifu, na baadaye wakaita watu kwenda kujaza Roho Mtakatifu. Na kati ya mambo nilikuwa sijaelewa vizuri Roho Mtakatifu. Nikasema mimi siendi. Kwa hiyo sikuenda katika kuombewa hivyo, tulikuwa tumeokoka nao wakajaza Roho Mtakatifu kipindi hicho. Baada ya muda Mungu akanipa neema, nikawa nimejazwa pia Roho Mtakatifu. Pamoja na kujazwa Roho Mtakatifu, na nikiwa nampenda Mungu, nataka nimtumikie, lakini nilikataa kubatizwa. Nikasema kwa nini nibatizwe? Uone jinsi ambavyo inawezekana ukawa kote uko vizuri, lakini kuna baadhi ya maeneo ambayo bado unahitaji msaada wa Mungu. Nikuja kubatizwa baada ya miaka kama miwili hivi ya kuwa nimekuwa, wakati kulikuwa kuna sessions nyingi ambazo zilikuwa zimepita za kubatizwa. Na wakati mwingine mtu ukimuuliza kwa nini hutaki kubatizwa, hata wengine wapo kama ambavyo wakati mwingine labda sisi tulikuwa tumepita katika hayo mpaka baadaye ambapo Bwana alikwenda akatutoa. Ukiuliza kwa nini hutaki kubatizwa, mwingine hana sababu, anasema nafikiri bado tu. Bado tu. Na wakati mwingine asielewe kwamba kuna tatizo pale. Tuangalie baadhi ya mambo ambayo yanaweza kutufanya tukajikuta tuko chini ya mateka katika baadhi ya maeneo ya maisha yetu. Jambo la kwanza ni kwa kutokujua. Hosea 4 mstari wa 8 anasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa nini? Kwa kukosa maarifa. Kama hatufahamu yale tunayopaswa kuyafahamu. Na mtu mmoja akasema ni bora ufahamu kwamba hufahamu kuliko uwe hufahamu na hujui kwamba hufahamu. Inakuwa ni tatizo kubwa zaidi. Kwa mtu mmoja anaweza kana eneo ana tatizo eneo fulani na hajui kwamba ni tatizo wala hajui kwamba ni mateka katika eneo lile.
Walipokuwa wanakuja, nikitoa mfano wa wakoloni walipokuwa wanakuja, walikuwa wanakuja wanatafuta kiongozi mmojawapo wa wananzengo, yani wananchi, wanamdanganya, wanampa vitu viwili vitatu. Nasikia zamani sio walikuwa wanawapa vioo, sijui ni kweli hizo hadithi, kwamba wanawapa vioo, akijitazama hivi anafurahi, sijui ndo mtemi, anafurahi sana, na wanaweza kusema wako wapi watu wazuri wenye nguvu nguvu hapa kijijini kwako? Wote anawaonyesha. Kwa nini? Hajui hata anachokifanya ni nini. Na wakati mwingine wanaenda wanamwambia kwamba tunakwenda kuwachukua, tunakwenda kuwafanyia mambo mazuri na nini, anauza watu wake yeye mwenyewe. Ni kwa sababu hafahamu. Na yako mambo mengi ambayo yamkini katika maisha mpaka leo yamkini tumefungwa na hatujui kwamba tumefungwa, na ndio maana ni vizuri kutaka kuendelea kujifunza na kutafuta uso wa Mungu ili tuweze kujua hata maeneo ambayo tunahitaji msaada. Ndio maana kuna wakati mtu anaweza akaongea mtu fulani akaongea naye afu kashangaa na kufungua kitu fulani ambacho alikuwa hajawahi kukifikiria. Naomba nitoe mfano huu ambao sio mzuri sana, lakini naomba niutoe kwa kwangu mimi mwenyewe. Wakati nimemoa mke wangu kwanza amenisaidia mambo mengi sana katika maisha yangu, mambo mengi sana. Mojawapo kwanza, wakati namuoa, niwe mkweli, nimemoa nimeshafanya kazi miaka, ni sio mara ya kwanza nafikiri nasema hata kitu hiki. Nishafanya miaka zaidi ya mitano. Zaidi ya miaka 5 toka nimeanza kufanya kazi. Karibu miaka 6 toka nimeanza kufanya kazi. Nikiwa napokea mshahara, sio mbaya sana wala sio mzuri sana, lakini napokea mshahara. Lakini mpaka namuona, nakumbuka nilikuwa sina saving hata shilingi moja. Mpaka anaanza kuniambia huna saving hata shilingi moja. Unaishije sasa? Mimi nasema naishi tarehe ile mpaka tarehe ile. Ikifika mpaka nyingine. Akaniambia hapana, nafikiri tunapaswa kufikiria. Of course akaanza kunisaidia eneo hilo la savings. Na kati ya mambo ambayo nilikuwa nayo ni kwamba mtu akiniomba pesa nampatia. Na nilikuwa naichukulia kwamba ni, na wengi nilikuwa nakuja nasema kwamba naomba niazime pesa. Naomba niazime pesa na nampatia. Na wengi hawalipi. Na walipokuwa hawalipi, mimi nilikuwa naichukulia bana, mimi nimetoa na imekwenda safi. Kama yeye alipi shauri lake yeye. Mimi nimetoa kwa moyo mweupe. Lakini baada ya kuendelea baadaye, na sikuwa najua kwamba kumbe ni tatizo, shetani ananichezea katika eneo hilo. Ananichezea eneo hilo, hela nyingi, milioni nyingi. Sina savings, lakini kuna milioni nyingi zimekwenda kwa watu ambao hazijarudi. Tukakaa na baadaye tukaja Mungu akatufunulia kwamba kuna tatizo eneo hilo. Na tukalifanyia kazi. Bwana Yesu asifiwe. Anaweza akalipiga picha likaonekana ni kama limekaa kitumishi, limekaa kitu kizuri, wakati upande mwingine Biblia inasema hujifanya kama malaika wa nini? Wa nuru. Wakati mwingine anaweza kitu kionekane kama picha yake ni kama kitu kizuri, lakini upande mwingine anakiangamiza. Kama hujashtuka vizuri akaendelea kukuchezea. Jambo la pili, wengine wanakuwa si kwa kutokujua, lakini wengine wanapenda kuwa mateka. Kwa kupenda kuwa mateka. Kuna watu ambao huwa wakiwa gerezani wakikaa miaka kadha wa kadha, kuna wengine wakitolewa nje huwa wanaomba kurudi ndani. Umeshasikia hicho kitu eh? Mtu ni mfungwa, alafu imefika wakati wa kufunguliwa, akifunguliwa anasema naomba mnirudishe ndani. Na wakikataa anakwenda kufanya tukio ili wamkamate arudishwe ndani. Kwa nini? Kwake yeye ameona kule ni maisha yake ndio anayoyataka, anayafurahia, ambayo yamkini mimi na wewe hatuyataki, yeye anayafurahia. Kuna watu wako chini ya mateka fulani katika maisha yao, na kusema kweli ni kwa kupenda, na wanapenda, wanafurahia. Nitoa mfano mtu kusema kwamba anasema na hasira, na kusema kweli hajawahi hata kusikia ubaya na kusema kwamba nilifanyia kazi eneo hili. Yeye anaona kwamba ni kawaida, na analiona la yamkini katika namna moja au nyingine linampa maslahi fulani katika maisha yake, labda linampa heshima, anaona hivyo kama nikifanyia hasira, nikiwa na hasira, nikiwa ni mkali, inanipa heshima, na kwa sababu anaona labda linampa faida hiyo katika eneo hilo katika maisha yake, analifurahia, asijue kwamba kwake ni tatizo. Mtu mwingine umeshasikia mateka, na huyu anasema wakati mwingine hata simu zetu wakati mwingine zinakuwa ni mateka. Mtu anajua kabisa kwamba jamani, wakati mwingine simu naitumia simu zaidi kuliko kusoma neno, na anafahamu, na si kwamba ana struggle kutoka, hapana, anafurahia, anapenda. Nikienda ama nikaangalia kuna nini, nani kasema nini, nani anafurahia kitu kile, na hajawahi kufanya struggle yoyote ya kuweza kutoka. Kwa mtu kama huyo ni kama amependa yeye mwenyewe. Mtu anaambiwa kula chakula vizuri uwe na afya nzuri, hali chakula kizuri cha afya, afuatilii, yeye anafuata kila siku anakula junk foods, Sasa amependa yeye mwenyewe, kama baadaye anakuja anajikuta afya yake sio nzuri. Jambo lingine la tatu la kuweza kufanya mpaka mtu kujikuta kwamba ni mateka ni kuzidiwa kwa nguvu na adui. Yesu anasema katika Marko sura ya 3 mstari wa 27, asema mtu kama akija kuteka mtu lazima kwanza aje amfunge yule mwenye nguvu, ndipo anaweza kamteka na kufanya vingine. Kuna mambo mengi ambayo wengine wanakuta wako chini ya mateka, na si kwamba wanafurahia kuwa chini ya mateka yale, ni kwa sababu aliyewateka katika eneo hilo ana nguvu kuliko wao. Na hapo ndio inakuja mambo kama ya addiction. Nakuta mtu ana addiction fulani, na si kwamba anafurahia jambo lile, si kwamba anapenda jambo lile, hapendi, na anafanya juhudi wakati mwingine za kutaka kutoka katika eneo, katika kifungo hicho, lakini wakati mwingine inakuwa ni ngumu kwake, kwa sababu nguvu iliyoko juu yake ni kubwa kuliko nguvu anayoitumia yeye kutaka kutoka. Kwa sababu lazima afahamu kwamba anapaswa kutumia nguvu gani kama anataka kutoka katika ile nguvu iliyomtawala. Kama anatumia nguvu ambayo ni ndogo au anatumia namna ambayo si sahihi, hawezi akatoka. Paulo anasema, ukisoma Rumi sura ile ya 7, anasema ole wangu mimi, kwa sababu lile nitakalo kulifanya, soma kuanzia mstari wa 7, 7, 10 kuendelea pale, silifanyi, alafu lile nisilotaka kulifanya ndio nafanya nini? Nalifanya. Na ukiendelea kusoma pale, lakini anakuja kuendelea baadaye kuongea kwamba nini ambacho alipaswa kufanya ili hatimaye aweze kufanya kile ambacho kinampasa katika maisha yake. Jambo la nne katika mambo ambayo akafanya mpaka tukawa chini ya mateka ni kwa habari ya matokeo ya dhambi au mazingira ambayo tumeyatengeneza wenyewe yakafanya mtu awe chini ya mateka fulani. Kote anafanya vizuri mtu, lakini yamkini biashara haiendi vizuri, kazi haiendi vizuri, mapato hayaendi vizuri. Na wakati mwingine yamkini kakuta sababu iliyosababisha, nimetoa mfano wakati ule wa zaka, ni kwamba hatoi zaka. Kwa anajikuta kuna mambo ambayo anajifungia mwenyewe baraka kwa habari ya biashara yake, kwa habari ya kazi yake, kwa habari ya mapato mengine au baraka nyingine ambazo Mungu amemkusudia katika maisha yake. Nitoa mfano wa kwa habari ya chakula, mazoezi ni vitu ambavyo vya kawaida tunaambiwa, alafu mtu hazingatii. Na wakati mwingine shetani huwa anavyokuja huwa anazunguka mbali sana. Anaweza akapita huku, lakini anakolenga ni huku. Lenga akamwangamiza kabisa maisha ya mtu. Anaanzia tu kwamba we kula chochote. Yani usizingatie. Ukisikia watu wanaongelea diet, wanaongelea kuhusu afya, wanaongelea kuhusu mazoezi, has nothing to do with you. Yani wewe achana nalo. Na lisionekane kwamba lina maana yoyote katika ulimwengu wa roho, kwa sababu ni kitu kingine cha kimwili kabisa. Lakini kumbe kinachotafutwa, kwa sababu ni mfumo, kuna mifumo, siku moja niliongeaga hapa, ambayo Mungu ameitengeneza, ita operate kama ambavyo Mungu ameitengeneza, ataidisturb kwa kusudi maalum tu, ila la sivyo ataiacha ifanye kama ambavyo Mungu ameitengeneza, kwamba binadamu atakula chakula kizuri ili awe na afya nzuri. Ni mfumo ambao Mungu ameuweka na unabaki vile vile. Lazima afanye mazoezi, ni mfumo ambao Mungu ameutengeneza, unabaki vile vile. Umeokoka, hujaokoka, ukila vizuri unakuwa na afya nzuri. Siku zile nilipokuwa naongea hapa nikaambia mataifa yanayoongoza kuwa na maisha marefu hata hawamjui Yesu Kristo, akina Japani huko nini hawamjui hata Yesu Kristo kabisa. Lakini kwa nini wanaishi maisha marefu na wana afya nzuri? Ni kwa sababu wamezingatia afya, chakula chao na kwa habari ya maisha, lifestyle yao ambao wanaishi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mengine yanakuwa ni matokeo ya wakati fulani mazingira au dhambi au maagano ambayo tumekwisha kuyaingia huko siku za nyuma. Kuna mfano mwingine pia ambao yamkini sio mzuri sana. Kuna mtu mmoja alikuwa anaumwa, alikuwa ni mama, mume wake alikuwa ni mchungaji, ni habari ya kweli, alikuwa ni mchungaji. Mke wake akaumwa muda mrefu sana, wakamwombea, wakamwombea, wakamwombea kwa miaka kadha wa kadha, haponi. Wakienda hospitali hakuna ugonjwa unaoonekana. Kwa hiyo ni pepo ni nini? Likamuumiza sana yule mchungaji. Baadaye akamwomba Mungu, akamwambia Mungu, naomba niambie hii kitu ni nini? Mungu akamwambia, muulize mama, atakwambia. Anakijua kinachosababisha aumwe. Kisha ameshapita miaka kadhaa, kwa zaidi ya miaka miwili.
Akaenda akamuuliza, akasema, nimemwambia Mungu nilikuwa namuomba kwa habari ya ugonjwa wako, amesema nikuulize wewe unafahamu kwa nini unaumwa. Baada ya majadiliano fulani, yule mama akasema, niahidi kwamba hutaniacha nikikwambia. Akaambia, sitakuacha, niambie. Akaenda akamwambia ambacho alikuwa amekifanya, bila kwenda sana katika maelezo ya hilo, lakini akamwambia kuna dhambi ambayo alikuwa ameitenda. Na baada ya kufahamu kwamba kumbe ilikuwa ni dhambi ile aliyokuwa ameifanya, na yeye wakati huo sasa ameikiri, kwamba kwenda mbele za Mungu tukatubu. Na kweli akaenda akatubu mbele za Mungu na akapona. Lakini wamesumbuka zaidi ya miaka miwili, hawaponi, wanasumbuka. Kumbe ilikuwa ni matokeo ya adhabu au dhambi ambayo alikuwa ameifanya. Kwa vifungo mambo mengine unakuta hayakwenda vizuri kwa sababu ya matokeo ya vitu fulani ambavyo tunavyo katika maisha yetu au ambavyo tunavipitia. Tufanye nini sasa ili kutoka katika, sababu kila mmoja anataka kutoka. Na tukiwa kweli kila mmoja, hata mimi nimetoa mfano tu wa eneo moja, ila nikikaaga mara nyingi unakuta kuna maeneo ambayo najua hapa kuna tatizo tayari, hapa kuna kitu napaswa nifanye, hapa siko salama, kweli nakwenda mbinguni, lakini hapa nimefungwa, ni mateka hapa, nami ningependa kutoka katika huo mateka. Jambo la kwanza, fahamu ni wapi umetekwa. Shasema nilivyosema awali kwamba kwa yale ambayo ufahamu watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa, lakini hebu fahamu wapi umetekwa. Jambo la pili, azimia toka ndani kwamba unataka kutoka katika umateka, kwamba umateka sasa basi. Maisha kila sehemu unaweza kuta kwamba ni mazuri, alafu kila kazi ni nzuri au afya ni nzuri, kila kitu vizuri. Ukienda kwa habari ya mahusiano unakuta labda shetani ndio amekaa pale, hataki kutoka pale. Au upande wa familia, upande wa watoto labda ndipo ameng'ang'ania pale, hataki kutoka pale, na uelewi tatizo ni nini. Kwa kuna vijana naongeaga nao wakati mwingine, kati ya vitu ambavyo sipendagi sana kuwasema sema vijana ambao wamechelewa kuoa. Nilisemaga hapa siku moja, sababu mimi mwenyewe nilichelewa kidogo. Kwa hiyo nilipokuwa kila siku nikienda kanisani nategemea kila nitakaye kukutana naye swali la kwanza itakuwa unaoa lini. Kila kwa pia nitakayekutana naye swali unaoa lini. Kwa hiyo nikawa nafanya mpaka naenda kanisani nachelewa, wameshaingia kanisani ndio naingia na mimi. Alafu ukimaliza ibada nataka nichomoke mapema niondoke. Lakini kuna wengine ukiwauliza kwa nini hutaki kuoa, anakuambia mimi mwenyewe sielewi. Umeshasikia majibu kama hayo? Pastor Samuel, umeshasikia majibu kama hayo? Kana kijana namuuliza kwa nini hutaki kuoa? Anakuambia mimi mwenyewe sielewi. Lakini wakati mwingine hajaelewa kwamba kuna tatizo. Tumeshafikia ana kila sababu lakini hataki tu. Anaona kama bado wakati kila kwa kibinadamu ni kwamba amekwishafika umri. Mpaka mtu anataka agonge 40. Bwana atuponye. Amen. Azimia kutoka ndani kwamba sasa yatosha. Jambo la tatu ni chukua hatua. Bwana Yesu asifiwe. Lazima kuchukua hatua za kimakusudi. Kujua tu kwamba peke yake kwamba nimetekwa katika eneo hili, na bila kuazimia ndani ya moyo wako kaishia, ukaazimia ndani ya moyo wako kaishia pale pale bila kuchukua hatua yoyote, haitasaidia jambo lolote. Ndio yale ambayo tunabaki tunajua neno linasema nini kwa habari yangu, lakini sina hicho ambacho Biblia imekitamka. Imetamka kwamba ahadi yangu katika eneo la ndoa na familia ni hili, lakini mambo hayako kama ambavyo ningetaka yawe. Na katika mstari ambao tumesoma, ili kuweza kutoka, kuna mambo mengi tumejifunza kwa habari ya hiyo kufahamu na nini na nini, lakini hatua mojawapo ya kuchukua kama nataka kutoka katika umateka wowote ni kwa habari ya maombi. Lazima uadhimie toka ndani ya moyo kwamba ninapaswa niombe. Kama kuna silaha ambayo mtu anaweza akaitumia, ndio maana nikasema wakati ule awali, inawezekana mtu akawa chini ya utumwa fulani, ya mateka fulani, na akawa anataka kutoka na asiweze. Wakati mwingine hajaweka nguvu inayopaswa, silaha inayopaswa, kwa sababu hata maombi tunayoongelea kwa habari mtu anapaswa kuomba, anapaswa kuomba kweli kweli.
Wana wa Israeli hapa katika mistari ambayo tumesoma walivyokuwa wanataka kutoka Misri, Mungu anasema nimesikia kilio chao, nimeyaona mateso yao, ninayajua maumivu yao. Ni lugha ya Biblia kusema nimesikia kilio chao, kusema kwamba wameutafuta uso wa Mungu kumwambia Bwana tuponye na haya mateso. Wamemwambia Mungu tuepushe na haya mateso. Na ukiangalia haikuwa rahisi kwa wao kuweza kutoka kule Babeli, na kwenyewe walikwenda miaka 70, na Mungu amesema ni miaka 70. Ilivyokamilika 70 haikutokea automatically wakatoka kwenda katika nchi yao, si ndio wasomaji wa Biblia? Haikutoa automatically, ilibidi wamuombe Mungu. Nehemia pale anasema tukamwomba, tukautafuta uso wa Mungu, tukamwambia Mungu ni Mungu mwenye rehema, Mungu ni Mungu aliyejaa huruma, tusaidie. Wakautafuta, wakafunga, wakamwomba Mungu. Hatutatoka hivi hivi katika maeneo ambayo tunafikiri kwamba tunahitaji ukombozi, tunahitaji kufunguliwa. Ni lazima tutafute uso wa Mungu kwa maombi. Amen. Walipokuwa wanatoka Misri, tunafahamu kwa habari ya mapigo waliopigwa. Wamepigwa pigo la kwanza, kwanza likataliwa kutoka, obvious kwamba hata shetani ukitaka kutoka eneo lolote hata kuruhusu hivi hivi. Amepigwa pigo la pili, amepigwa pigo la tatu nafikiri pale ndo akasema hebu waiteni. Wanakwenda kuongea kina Haruna pamoja na Musa, anasema kwa nitawaruhusu kwenda. Walivyoondoka pale hali imekuwa vizuri, akasema hamuondoki tena. Mapigo mengine yakaendelea, nafikiri imekwenda mpaka pigo nafikiri kama la 8 kule, anakuja siku la 7 pale, anawaita anasema mnataka nini? Mnataka kwenda? Haya. Baadaye anawaambia kama mkitaka kuondoka, kwani mnataka kuondoka kwenda wapi kwanza? Siku ngapi? Itakuwaje? Baadaye anakuja, tukija tusoma labda mstari sura ile ya 10, hawaruhusu bado, wanaendelea na mimi naamini walikuwa wanaendelea kutafuta uso wa Mungu. Tukisoma sura hii ya 10, wakiwa wameshapigwa pigo la 8 pale, mstari nisome kuanzia mstari wa 8 pale, afu nitaruka baada ya muda mfupi tutakuwa tunakwenda kumalizia. Musa na Haruni wakaletwa tena kwa Farao, naye akawaambia, sura ya 10 mstari wa 8, nendeni mkamtumikie Bwana Mungu wenu, lakini ni kina nani watakao kwenda? Musa akamjibu, tutakwenda na vijana wetu na wazee wetu na wana wetu na binti zetu, tutakwenda na kondoo zetu na ng'ombe zetu, kwa kuwa imetupasa kumfanyia Bwana sikukuu. Kwa maana nyingine anamwambia tutakwenda na vyote tulivyo navyo. Farao anajibu anamwambia, lakini akawaambia, e Bwana na awe pamoja nanyi kama nitakavyowapa ruhusa kwenda zenu pamoja na watoto wenu. Angalieni kwa kuwa pana uovu huko mbele yenu. Sivyo, endeni ninyi mlio watu wazima mkamtumikie Bwana, kwa kuwa ndilo jambo mtakalo. Nao walifukuzwa usoni pa Farao. Baada ya kuja na hoja na ajenda ya kwamba lazima tuondoke wote, Farao akasema haondoki mtu hapa. Ndio maana hata Yesu alipokuwa na wanafunzi wake, kuna baadhi ya mambo yalikuwa yanashindikana mpaka wanakwenda chemba, wanakwenda kumwambia mzee, hebu tuambie imekuwaje hapa, mbona tumeshindwa? Kwa sababu hata ruhusu, kuna mambo, kuna vifungo vingine ambavyo si hivi hivi, ni lazima yafanyike maombi ya kimakusudi, si maombi ambayo baba yetu au kanisa letu tumejipangia kila siku ya Ijumaa kwamba tuombe. Kuna maombi ambayo tutakuja kuomba kweli na Mungu anatusikia katika maombi haya, na maombi ya nguvu Mungu anatujibu. Lakini kuna mambo ambayo yanahitaji hata gia nyingine ya ziada zaidi ya maombi ambayo tunafanya Ijumaa hapa, ili uweze kutoka katika baadhi ya vifungo ambavyo unapambana navyo. Nimekuambia pale vitu vingine ni matokeo ya mazingira, kuna vitu vingine ni maagano ambazo familia zimeingia ambao tunakuwa ni victims mpaka leo, hayawezi akatoka hivi bila kuwa na maombi ya kimakusudi. Mstari wa 24 sura ya 10 hiyo hiyo. Farao akamwita Mungu Musa na kumwambia, haya nendeni mkamtumikie Bwana. Wakiwa wamepigwa pigo la 9 hapa. Bwana, kondoo zenu na ng'ombe zenu tu na waachwe, watoto wenu nao na waende pamoja nanyi. Yaani anaanza kutoa masharti tena kwamba sasa mnaweza mkaenda na familia na vile, lakini mali ziacheni. And that's what is happening katika maisha yetu hata ya leo. Tunaweza kuendelea kusoma pale mistari mingine kwamba shetani wakati mwingine anakuachia eneo hili, wewe nenda, na wakati mwingine if you're not careful unaridhika kwa sababu ameniachia labda eneo la uchumi, nafanya vizuri sana, nasahau maeneo mengine. Naona kwamba it's okay provided labda sehemu ya uchumi nafanya vizuri sana, haya maeneo mengine Nitapambana nayo hivyo hivyo, nitaangalia angalia kihivyo hivyo. Nisijue kwamba ninapaswa kusimama katika nafasi yangu kumwambia shetani ni vyote nilivyo navyo napaswa kwenda navyo. Wokovu ninao, mbinguni ninakwenda, kama ni pamoja na watoto itakuwa ni watoto, lakini na vyote nilivyo navyo. Ukisoma hapa ni kama ameexaggerate kidogo, Musa ni kama amezidisha, akamwambia mpaka kwato zote za kwetu tunaondoka nazo. Kila tulicho nacho lazima tuondoke nacho. Yesu anawaambia katika kitabu cha Yohana ile sura ya 8, anasema mwana akiwaweka huru mmekuwa huru, mmekuwa huru kweli kweli. Kwa maana nyingine kwamba akiwaweka huru si baadhi ya vitu tu. Ukikuta kuna baadhi ya maeneo ambayo bado napaswa kupambana, kwa sababu wakati mwingine sijasimama tu katika eneo ambalo ninapaswa kusimama. Nikisimama amekwisha kuahidi kwamba akituweka huru anatuweka kijumla jumla, na si baadhi ya maeneo tu. Tusimame niombe na Hope of Glory tu. VCT United, naomba tupande.